Kwa mimi kwanza niseme shikamoo Chaka tu Chaka. Naomba niamkie Chaka tu Chaka kwa sababu Chaka tu Chaka ndio imefanya mimi nimefika hapa. Kwa hiyo shikamoo Chaka tu Chaka. Watu wanajua, kuna ndugu zangu siwezi kuwataja hapa, lakini ni waheshimiwa wa Chaka tu Chaka. Na unajua Chaka tu Chaka ni show ambazo ni ngumu kidogo kuziposti. Kwa hiyo unaweza mtu akawa Chaka tu Chaka ila asiposti, ukakutana naye, kaka na wewe upo huko. Na tumeshukuru tumepata wafuasi wengi sasa hivi. Zamani tulikuwa tunahesabika wa Chaka tu Chaka. Unajua bwana, ikija Chaka tu Chaka hapa simkosi huyu wala huyu na huyu, lakini sasa hivi naona vijana mmekuwa wengi. Na hii inaonyesha mmejua hela yenu ilipo, mnatakiwa muifate. Jambo zuri sana.
Kufanya Chaka ni Chaka kuna huwa brand. Ni lazima uwe
Hakui brandi, hakui brandi. Brandi yako wewe kama unayo unayo tu. Mungu amekubariki hata ufanye nini. Na hata ufanye vipi huwezi kuipandisha brand yako. Kama Mungu ashakupa brand, itabaki kuwa ni brand.
Sababu kuna watu wengine pia wanahitaji kupata burudani, wako mbali, wanafikiwa vipi?
Yeah. Kwa hiyo mimi binafsi Chaka tu Chaka naiheshimu na naendelea watu naambia watu waendelee kufanya Chaka tu Chaka kwa sababu mimi maisha yangu mpaka nilipofikia hapa ni Chaka tu Chaka, imenipa nyumba zaidi ya moja.
Eh. Kuna watu wanaamini zinalipa hela nyingi sana kuliko show za kawaida.
Chaka tu Chaka. Hata nyumba ambayo naishi leo sasa hivi kuna hela mule mpaka za, yani za watu wangu, yani ya mikoa naenda kabisa ili bati hili la mkoa fulani.
Eh.
Yani nilipotoka kwenye hiyo mkoa ndo nikaweka ili bati. Kwa hiyo na shikamoo Chaka tu Chaka, na niwaambie vijana pale, upo kwenye kutafuta maisha yako. Usiogope kudharaulika, usiogope chochote, tafuta mpaka maisha yatakapokuwa vizuri utaacha. Kwa sababu mimi napigiwa na wanangu wa Chaka tu Chaka, vipi bizi? Naambia tulieni kwanza. Tulieni kwanza.
Na begi lao likoje? Ni watu wanaojichanga ama anatokea tu mtu mmoja analipia, afu unaenda unafanya kama zile.
Chaka tu Chaka, kuna chaka chaka za aina nyingi. Labda ukitaka nikupe aina
Eh, tumekataa.
Yeah.
nitakupa.
Na tupe experience labda okoto la mwisho ambalo ulipokea ilikuwa shilingi ngapi?
Kuna mimi Chaka tu Chaka mara mwisho nakumbuka nilirudi, nakumbuka ni kama na milioni 25.
Show ngapi?
Kwenye show ngapi hapo tutaongea siku nyingine. Lakini unajua nirudi na hiyo hela. Na aina ya Chaka tu Chaka niseme tu kuna aina ya kujipeleka mwenyewe bila show. Unachukua tu begi unaamka huko unashtukia papo upo Kahama. Unaenda kwenye club watu wanajua, kumbe upo Kahama kaka. Tufanye kazi bwana. Alafu kuna aina nyingine ambayo umepewa show Mwanza. Lakini umefika mpaka Mwanza ushakula adivenga, umefika Mwanza unaona hii kwa hela sirudi Dar. Tabora si hapo tu. Hiyo aina ya pili. Na kuna aina ya tatu ni ya pase ambayo mnakuwa mmeongea kabisa bwana 50 cent pale inaitwa 50-50. Kwa hiyo mjomba kule anachukua nusu, mwenye ukumbi na nusu. Kwa hiyo ni katika maisha ya kutafuta, ndugu zangu, tusiwabeze hawa watu. Kuna watu wana familia kwa ajili ya Chaka tu Chaka, watu wanaishi maisha mengi. Mimi nawajua watu wamenunua mpaka magari ya kifahari na siwezi kuwataja kwa ajili ya Chaka tu Chaka.
Sio kwenye mitego.
Okay, Mr. Blue amezungumza hapo hapo.
Wewe usiniingize.
Nishawahi kuandaa show yako moja maeneo ya Masumbwe kama unakumbuka. Na moja kati ya tukio ambalo lilikukuta pale, wakati unaingia kwenye ile show kuna mtu alipita na clip yako. Nataka unipe experience, ni tukio gani jingine ambalo ulichukua?
Nilichukua lakini
Ni tukio gani jingine ambalo unalikumbuka ambalo lishawahi kutokea kwenye hizo show za Chaka tu Chaka ambalo huwezi ukakaa ukalisahau kabisa?
Chaka tu Chaka da aisee nyingi sana, lakini moja ni kwamba mimi nishapigwa vibao kama mtoto. Nilipigwa vibao, niko na mshikaji wangu mmoja hivi mtoto wa Kizenji. Tulienda kwenye show. Baada ya kwenda kwenye show ikawa yule jamaa bwana alitudaka juu kwa juu, ndio hayo mambo ya kuongezea nauli ya. Jamaa alitukamata akasema twende sehemu, kweli kwenda pale mimi nikajua ni special appearance, kumbe jamaa alipotaka za yeye huko. Nikamwambia bwana jamaa ndo kaja. Ataanza A mpaka Z. Kwa hiyo pale tukawa tuliimbishwa sana. Mwisho siku tukataka tutoke, jamaa hataki. Tupiga vibao mimi na mshikaji wangu kama watoto. Na jamaa kumbe alikuwa na mashine. Bwana. Ni mengi.
Ni kuna kweli gani kuhusiana na hizi ukienda kwa labda kwenye Chaka tu Chaka mnaimbishwa ngoma za wasanii wengine? Nasikia kuna story, I'm not so sure, utatuambie. Ulishe kuimbishwa nyimbo za Lady Jaydee, ni kweli?
Mimi hapana, mimi sijawahi. Namshukuru Mungu kwa hilo, kusema kweli sijawahi. Ila ni kwamba tu unakuta sometimes labda wanataka zile ambazo kolabo ambazo labda mtu mwingine anaweza asiruhusu uziimbe, unataka uzipige, lakini bahati hiyo kwamba unaingia pale Baisa unaitwa FDQ, hiyo kusema kweli sijapata. Namshukuru Mungu kwa hiyo, kwa sababu nimekuwa nikitoa video muda mrefu na mrefu natoa video, kwa hiyo wamekuwa wakiniona sura yangu.
Basi wewe ni mmoja kati ya wasanii ambao unaweza ukawa shahidi. Zamani kulikuwa na matamasha yale kama Dar es Salaam, leo Baisa yupo hapa, posters kibao, watu wanakuja kuingia kuja kumuona wewe peke yako. Lakini sasa hivi kumekuwa na sintofahamu ya kuto kuamini msanii mmoja ni akiweka posta kwamba yuko hapa, watu hawajitokezi na tuone hizo show, na tukiona hizo show utakuta ni show za kuingilia kinywaji. Unadhani kwa nini hizo show zimekwisha? Lakini pia wewe ni mmoja kati ya wasanii wenye utajiri wa muziki ambao unadumu kwenye masikio kwa muda mrefu, kwa maana ya beats zile vocal ambazo zimeshiba na unaweza kusikiliza kwa muda wote, ni muziki ambao unaishi. Unaamini kwenye muziki wa zamani, unaamini kwenye muziki wa sasa hivi, unaamini maproducer wa zamani, unaamini maproducer wa sasa hivi.
Hapo tuanze na swali lako la kwanza. Unafikiri wadau wenyewe na wasanii ndio tumeliua hili swala la kufanya wasanii show za bure ovyo ovyo, show nyingine unakuta kiklabu kidogo kuna watu 20, yani waimbaji wenyewe wamejaa kwenye ile klabu. Yaani hata akija watu 10 na nyinyi waimbaji mlioingia mule klabu imejaa. Sijajua ni kwa nini kisoko, sijajua tena hili swali inabidi wasanii tujiulize sana. Inawezekana tupo kwenye tumekalia kuti kavu. Sababu inapofika mpaka tunaanza kuja mande, maana yake tunakuja mande, yani tunakuja wengi. Umeona kiingilio kinywaji ni nini? Kwa mimi ambaye nipo kwenye miaka 22 kwenye hii sanaa, naweza kusema hiyo ni sababu ya hatari sana kwenye industry. Kwa sababu itafika kipindi hata mnakuja wengi, baadaye mtakwambia bwana hatuwataki kabisa. Umeona eh? Kwa hiyo wasanii tujitahidi sana kujibrand na kujibrand sana sana. Wasanii wanapokuwa tunapata pesa vyetu vidogo vidogo, tuwekeze kwenye mambo mengine ili tupate mafanikio ambayo hayatotufanya tukawa na njaa ile ya kubebwa bebwa ovyo. Na maana hata utapokuwa umeandaa jambo lako utajua unaliandaa, lakini sasa sometimes unakuta wewe unaitwa na kuna wengine 8, na ukiangalia ule mchele unautaka, huwezi kukataa, bora liende. Unaelewa? Kwa hiyo wenyewe tunajenga na wenyewe tunabomoa. Kwa mimi naweza kusema hivyo.
Kwenye swali la pili kuhusiana na muziki wako na jinsi ambavyo unadumu kwenye masikio.
Lingine la pili, muziki wangu bwana, kusema kweli niseme tu kweli, ninatumia muda kutengeneza, na ndio maana unachukua muda wa kukaa. So mimi ni mgumu sana kwenye kutengeneza muziki. Huyu ni mmoja wa producer ambaye yuko Blue Record, anaitwa Chris Inc. Na yeye kama atapata nafasi ya kuongea, kuna baadhi ya nyimbo ambazo yeye ametengeneza pia. Amekuwa ni mtu pia ananishangaa kwamba ni mgumu sana kuamini kwamba nyimbo itoke. Kwa hiyo nafikiri ni tabia ambayo ninayo toka zamani na imenisaidia kuweza kupata nyimbo, kwa sababu wewe huwezi kutunga nyimbo umelewa tu, umeamka na washikaji zako, mpo club vibe tu, mmeenda studio mmelewa lewa ovyo, afu unataka ikae miaka 8. Haiwezekani. Mawazo ya siku mbili. Hata ukiangalia zile movie ambazo watu wanazitengeneza, movie kubwa, ni movie ambazo watu wameinvest time na sawa gharama, lakini time lazima iwepo ya ubunifu. Kwa hata mimi kwenye kutengeneza nyimbo zangu nachukua muda. Mfano kama Tabasamu nimeitunga karibu mwaka mzima, mimi naitunga, tunatembea nazunguka huko naitunga, narudi nafuta. Pesa nimeitunga miaka 2. Nyimbo natunga miaka 2, natunga nyimbo moja. Kwa hiyo ukiona unaiimba mpaka leo, ina maana pia ulipoteza muda. Kwa hiyo wasanii wa sasa hivi pia wana ngoma kali. Na kama nilivyosema, mimi nimeshirikiana na wasanii wa kileo na wa zamani. Wasanii wa sasa hivi pia, wasanii wa kitambo wanasema wasanii wa sasa hivi wanavunda. Hapana, ukiingia naye studio unabidi ujipange, yani uwe na talent kweli. Kama ulibebwa kitambo, sasa hivi game ya watoto wa sasa hivi wawezi. Wakali. Lakini kama una talent kitambo, mnapigana wote ulingoni. Wenyewe wanajua leo tumekutana na mzee leo. Kazi ipo. Kwa hiyo vitu kama hivyo. Kwa hiyo talent bado ipo na watu wakali bado wapo. Tuseme tu wetu wa zamani hapa.
Danzo na swali mwanzo.